Ndugu zangu wahariri wa vyombo vya habari, kazi na utu, kazi na utu. Mbona wengine wako kimya? Kazi na utu. Na hili neno utu linaweza likapewa tafsiri nyingi, lakini mimi ningependa neno utu tulipe tafsiri ya ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9. Neno utu unaweza ukasema humanness, lakini mimi ningependa neno utu tulipe tafsiri ya neno dignity kwa Kiingereza, dignity, which means we are talking about work and dignity. Utu, heshima ya mtu. Kwa hiyo ndio maana ningependa sote tunaokubali utu kwa maana ya dignity, nikisema kazi na utu, songa mbele. Na kusonga mbele sio to move forward. Mimi ningependa neno to forge ahead. Forge ahead, kwa sababu forge ahead is much more forceful as a slogan kuliko we are moving forward. Na alisema hili kwa sababu nimekuwa naona tafsiri fulani fulani, na gwiji wa Kiingereza yuko hapa, Salim, na wakati wetu wale magwiji wa Kiingereza nisiwataje akina Abdalla Ngororo, maana ilikuwa wote mkiandika Kiingereza ukimwacha mwenyewe Benjamin William Mkapa, alikuwa anafuata nadhani alikuwa Abdalla Ngororo katika umahiri wa Kiingereza na Costa Kumarija. Ilikuwa siku ikitakiwa editorial ambao ni powerful kwenye Kiingereza, anatafuta Costa Kumarija, anaipiga ile editorial. Kwa hiyo nakushukuru sana Amidi wa waandishi na wahariri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa kuturuzuku uhai, lakini kutupa afya na utulivu ambao leo unatuwezesha kukutana hapa. Kwamba leo tunakutana hapa katika hali hii, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe sifa. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anza kwa uongozi wake mahiri wa nchi yetu na kulibeba taifa hili katika mapito yake, yeye akiwa ni rais wa 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli tunasonga mbele baada ya uchaguzi wa Oktoba 2025 kama taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kukuteua wewe kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba amemteua mtu ambaye kwa nyakati hizi na wakati huu hakika ana sifa zote za kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unayo tajriba, maana tunapenda kutumia neno uzoefu, lakini mimi napenda kutumia neno tajriba. Tajriba, it means tested experience. Maana unaweza kuwa na experience lakini sio tested. Tested experience, tajriba ya uongozi katika nchi hii katika umri mdogo, ndani ya chama na ndani ya serikali. Na katika serikali wewe ni miongoni mwa waziri ambao wameongoza wizara nyingi. Ulikuwa waziri wa kilimo, na wakati huo kilimo kilikuwa kinakwenda na mifugo. Ulikuwa waziri wa mambo ya ndani, umekuwa waziri wa fedha na mipango, kwanza naibu waziri wa fedha, lakini baadaye waziri wa fedha na mipango. Umekuwa waziri wa katiba na sheria. Na wengine huwa wanasema, sasa nakweje hawa katiba na sheria? Lakini leo niwakumbushe, mara baada ya muungano, waziri wa kwanza wa katiba na sheria alikuwa Hassan Nasoro Moyo. Kwa kama Mwalimu alimteua Hassan Nasoro Moyo mwaka 64 kuwa waziri wa katiba na sheria, ni kwa sababu aliona kwamba katiba na sheria ni jambo pana. Na kabla ya hapo alikuwa Sheikh Kaluta Amri Abeid ambaye na yeye aliongoza idara hiyo. Kwa hiyo umekuwa na uzoefu mkubwa ndani ya serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, unayo sifa ya pekee leo katika kaumu hii. Wewe ni mdau na rafiki mkubwa wa wanahabari na vyombo vya habari. Kweli uongo? Rafiki mkubwa wa vyombo vya habari na wanahabari. Manake na nyinyi wahariri. Sababu unaweza kuwa rafiki mkubwa wa vyombo vya habari lakini usiwe rafiki mkubwa wa wanahabari. Lakini wewe umekuwa rafiki mkubwa na mdau mkubwa wa vyote, vyombo vya habari vyenyewe, lakini wanahabari. Na hii imejidhihirisha kwamba miongoni mwa makundi ya mwanzo ya kimkakati ambayo umeamua kukutana nayo ni wahariri. Sisi ndio kundi la kwanza Kukutana nalo. Tumpigie makofi Waziri Mkuu. Kundi la kwanza, maana ni kundi ambalo umeliona ni kundi muhimu, lakini ni kundi la wadau wako, ni kundi la rafiki zako, na ni kundi ambalo umekuwa nalo katika nyakati zote na hata sasa umeendelea kuwa nalo. Kwa hiyo yale yanayosemwa katika kitabu cha Mashetani cha Ibrahimu Huseni cha mpanda ngazi na mshuka ngazi hawashikani mikono, hapa tunashikana mikono. Anayepanda ngazi yani wewe, na sisi unatushika mkono ili tusishuke sana, tuwe pamoja. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa uamuzi huu wa leo wa kukutana na sisi. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana wahariri, kuwashukuruni sana waheshimiwa wahariri, tena niongeze waheshimiwa sana wahariri kwa kukubali wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja kuzungumza nasi na tujue alilotumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua kadhaa zimechukuliwa kuhusu vyombo vya habari. Sheria ya huduma za habari imefanyiwa marekebisho na imeanza kufanya kazi, na bado tunaendelea kuona maeneo ambayo yatahitaji kufanyiwa kazi zaidi. Bodi ya ithibati ya waandishi wa habari imeundwa na wafanyakazi, na hadi hii leo waandishi wa habari 3200 ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe wamepewa ithibati na kutambuliwa kufanya kazi ya kitaaluma. Na kama kuna mtu hapa anaweza akathibitisha mimi kweli ni mwandishi wa habari, basi ni kaka yangu Salim. Kweli mwandishi wa habari. Na tulitoka waandishi wa habari kadhaa, baadaye tukaenda kusoma sheria, lakini wote tukabaki wanahabari. Mimi, Harrison George Mwakyembe, marehemu Sengondo Mvungi, wote tulitoka kwenye habari tukaenda. Na Jenerali Ulimwengu alitoka kwenye sheria akaja kwenye habari. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, chombo hiki cha ithibati tumekiunda kama chombo sio cha kudhibiti, lakini cha kulea na kukuza taaluma ya habari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru sana wahariri hawa na vyombo vya habari vyote vya Tanzania kwa kuendelea kuhakikisha kuna utulivu miongoni mwa Watanzania, hasa katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata sasa. Vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa ya kuandika habari za uchaguzi kwa weledi mkubwa, lakini na haya yanayoendelea kwa umahiri na weledi, tukitambua kwamba hii nchi ni yetu sote, ikiwa ni pamoja na sisi. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao hiki ni chako, na najua mida hii wako ambao wakili yao anza kuhama warudi kuhakikisha magazeti yanatoka, taarifa za habari za saa 1, saa 2 zinatoka, kwa nisichukue muda wao mwingi sana. Lakini kabla ya kukaribisha, nimshukuru sana Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo Jecha, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.